Before hata uendelee, bwana producer, surely, eh? Yani being a Valentine's week, unaniweka karibu na tukiwa na
Usilie, usilie.
Ay, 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 ay. Hello guys, welcome to Of course, this is the Acres on Air podcast.
Acres on Air.
For those who missed our first episode last week, go straight to YouTube. We are thanking everyone who watched, liked, commented, and shared. For our first time, that was awesome.
Amazing.
This is our second episode, and of course, our topic today is what you consider while purchasing land. Of course, I'm Kahehu. Let's go straight to you.
Yeah, sijui mlikuwa mnataka tuanze na ladies first. But I'll give it a I'll give
Of course, tunaweza sema, okay, tunaweza sema ladies first. Joshua.
Ladies first. So being Valentine, leo nataka
Maua.
Mwanaume waanze. At least wapatie priority.
Okay.
Hey. Hey, since when did you start being romantic?
At least. At least. You never know.
So, if you insist, my name is Joshua. Huku nje unanitanga Kisilu. And I normally answer.
Kigoja, before hata uendelee, bwana producer, surely, eh? Yani being a Valentine's week, unaniweka karibu na tukiwa na
Usilie, usilie.
Ay, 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 ay.
Usilie.
Naona ni Valentine's lakini wana hate, si ndio?
Ah, amfanyi poa. Manze hadi nimevaa hadi red, nini, nini.
If you insist, sir.
Ay, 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 ay.
Kuja ukae tu hapa.
Usilie. Sawa, acha nikuje.
Tulia, Thank you, thank you, thank you so much.
tulia, So?
Yeah, at least sasa nasikia Valentine mood imeanza kuingia kwa hii podcast. And guys, before they even continue, this is courtesy of AMCCO Properties Limited. Of course, this is your number one real estate company that sells prime property in the heart of Kikuyu. We have ready documentation, we have prime property. All we are waiting is you. Introduction ilikuwa imefika wapi?
Kwa Kisilu. Oh God.
Talking about Valentine's before ni introduce, because I was supposed to introduce myself lakini kanifukuza. I have a gift for you. Happy Valentine's.
Thank you. Happy Valentine's. Yako iko wapi?
Happy
Yako iko juu unaniita nikae karibu na wewe.
Okay guys, let me tell you. Okay, sawa.
Unacheka.
Acha nisiban. Kuna chemistry inaendelea hapa, but I will not allow it. I will not.
The rest Unasema kitu?
I will not. Kwanza venye umenikaribia hapa sitakubali.
Inaanzanga na chemistry. Alafu wanasemanga hapo mbele the rest is history.
Of course.
We, mistari.
Of course. Umeisikia hiyo?
Hii episode mistari. Anyway, being a Valentine week inakubalika.
Umeisikia hiyo? Hujaisikia?
Let's go.
I was introducing myself. Nilikuwa nasema my name is Joshua, aka, not aka, my name is Kisilu. And today I decided to be here. I'm glad. Na niko hapa kujibu hizo maswali. I normally say Kisilu answers.
Of course.
So do you only answer questions about land, real estate?
Depends on who is asking.
What else? Ooh.
But in this scenario, najibu za shamba, najibu za shamba.
Kijana leo, Haya. Okay. We go straight to the one and only
Njeri.
Valentine's Day.
Njeri, I'm the Valentine hapa. Mi ndio vale leo. Huh?
Vale.
Mimi ndio napewa gifts zote kwa hii podcast.
Best gani?
Ama si tuanze na wewe, yako iko wapi?
Na ni yeye tu amekupatia. Mi hakuna kitu na, mi labda niko na mtu ameningoja nyumbani anataka nimpelekee kitu.
We? Okay, sawa sawa, kuna shida, mi nitaenda na Kisilu pale. So back to introduction. My name is Njeri, the relationship manager in AMCCO Properties, and I'm so happy to be here today, joined by these two young gentlemen over here.
Yes, Njeri.
Back to you, Kahihu.
And of course, leo unajua tunaongea about what clients consider when purchasing property. Of course, umepitia vitu mingi sana, of course. Pia wewe umekuwa na hiyo haja kubuy. You've been doing this for the longest time. Of course, kuna chenye unaweza taka kuangalia. You can even start with telling us your clients, when your clients come, what do they consider when buying that piece of property? Before I even go to the big question of today.
Hii yani ya leo yani.
Gani hiyo?
Umesema bado ni mbichi.
Gojeni, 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 gojeni.
Before now we go to the main topic of today, naweza taka kurecap, you know what happened last week.
Yes.
Umeambia watu waende YouTube, waende wa watch,
Mhm.
Yes.
but hujawatease kidogo. You see, there was Joan here.
Aha.
Mlimuita kienyo. I don't know.
Kienyo kidogo.
So mbona ulichagua?
Ama unaniita kienyo?
Nikaa unakaa kienyo wewe.
Hiyo siwezi, hiyo sitaongea. Kwanza amesumbua juu hiyo jina.
And then unajua mimi nikienda kwa hoteli alafu niletewe kuku alafu aniambie hii ni kuku kienyo,
Utakula wa broiler ama kienyeji?
Uko like unakumbuka Joan pale.
I swear sikuli hiyo kuku.
Unasikia?
Naambia nibadilishie hii.
No way. No way you're gonna call kuku kienyo. So pia kulikuwa na Christine, she was here, she killed it.
Yeah, sure. Yeah.
And
She actually said hi.
Mhm.
lakini pia mlitudanganya kidogo.
Of course.
Christine alisema she's the only salesperson in AMCCO.
Hapa.
Mi kwa majina naitwa Christine, the only salesperson in AMCCO.
Kwani sisi ni nani? Sisi ni nani?
Tuko
Sikatai.
So
wengi.
Sikatai.
mkasema leo yani lazima mkuje muonyeshane she's not the only.
She's not the only
She's not the
In short, Christine alisema maybe now Joanna alikuja kukua kienyo, Eliud ulikuja kupiga PR, you know.
salesperson. Kinyo, yeye ndio salesperson.
PR nayo lazima.
Uongo ingine, Eliud ulisema unashindana na marafiki za MD. Sijui kama unakumbuka, sijui kama unakumbuka.
By the way, mko na shida, mko na shida kwani
Sina shida, sina
Ah,
goja, goja,
shida.
ba.
goja, goja.
Nyamazeni sasa.
Kwani kila mtu anakuja kwa hii podcast anakuja kuniingilia?
Marafiki wa gani? Marafiki wa gani?
Hamwezi wajua. Hiyo ni secret. It's a top secret. I don't need to tell you who we hang out around with or nini nini, si ndio?
It's fine.
Hiyo ni mambo yetu.
It's fine.
Mambo yenu.
So if you want to join us, maybe pull up your socks probably.
Sikiza, actually nilikuwa nakuja kukutetea. Hiyo ni kweli.
Why do I think this is a trick?
Na una
Unajua tunashindana wewe.
Wallahi.
Umesema
Okay.
Ah, that's a nice one.
Ai.
Yeah,
That's a nice one. That's a nice one.
so if you missed out last week, kindly go back, watch it.
To all our viewers out there, remember to follow us on our social media at AMCCO Properties on all social media platforms. Twitter, Instagram, Facebook, hata Tinder tuko. So follow us, watch us, share, like our content. Of course, nilikuwa nimeuliza what our clients or what most your clients consider when they're purchasing property.
Mhm.
So wanakuja wanakuambia, "Hey D, I want to do this."
Mm.
Ama pia wewe, because you're a potential investor, what do you look for when you're looking for property?
Of course. So mostly when I'm looking for property, actually I have a property. Kwanza tuanzie hapo.
Wow.
Ai, kwani siku hizi nyi wote mnakuja hapa, hey, mkishikana hivi mko na eka.
Siku hizi hatuchelewi, hatuchelewi. Uko na una wako kampuni ya sabuni, uogi aje na uko na sabuni, bro?
Ukweli, ukweli.
So what I consider before buying property, tunaanza na kwanza the accessibility.
Yes.
Most of our projects are very accessible. And kitu ya pili naangaliaga ni the amenities, sorry. So for the social amenities, we check on water, electricity mostly.
Okay, to go back to accessibility. So nataka kusema ukipata shamba iko mbali, because you know most of the time clients are not even clients, most of the time property is gauged according to the proximity it is to the tarmac.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So shamba ikiwa mbali na iko cheap, wewe utanunua.
Mm-hmm.
Ama unaangalia shamba ikiwa karibu na lami na iko expensive. Unajua si wote hatufanani mfuko. I'm speaking for everybody.
Uh-huh. Yeah, true.
Kuna mtu ako hapa ako na pesa kidogo, of course anataka cheaper property.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna shamba zinauzangwa 120K, as low as even 95,000.
Mm-hmm. Yeah.
Kuna shamba inauzwa 2.5 million. Si kila mtu, kuna wakulima wadogo wako huko nje wanataka pia kuown property.
Of course. Yeah.
So as in, how do we assist such people? And you yourself, how would you look at a property yenye iko karibu na yenye iko ndani, but unaangalia mfuko yako?
So for one, umesema iko mbali. But sasa hapa tunaangalia nini?
Yes, iko mbali from tarmac, that is.
Tunaangalia accessibility.
No, I'm speaking about kuna mtu ana do.
Leave alone the proximity, accessibility.
Kuna mtu ana do.
Hiyo accessibility meaning that anaweza fika kwa hiyo shamba without any problem.
It's accessible without tarmac, hata bila tarmac.
It's very accessible. Hata ikiwa ndani aje. Aye, yeah, very accessible.
Oh, that is access. Kizungu nayo
Very
Naweza
inanichanganya leo.
accessible.
Hey.
wasaidia kujibu.
Hey, hey, hey.
Very accessible.
Naweza kosa kuongea kizungu, but
So there's accessibility and proximity. Hizo ndio majina zina group of schools.
Yeah. Zinatumika.
Nilikuwa nimelala.
Of course.
umesema proximity na
Proximity na accessibility.
Proximity na accessibility.
but then I think hapo kwa accessibility, proximity is where now use of the land comes in.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua ndio ununue shamba, lazima ujue unafanyia nini hii shamba.
Yeah, true. Mm.
So if you want something that's more, tuseme ni commercial, unataka kuweka hoteli, huwezi tengeneza,
Yeah.
Hoteli uko mbali.
huwezi jenga like 2 kilometers Inside na huko mahali hakuna watu.
Ngoja, hizi mahoteli za Naivasha si zinakuwa ndani ndani?
Ndani.
Unajua ndani is relative.
Ndani. Eh?
But iko
Unajua?
Ndani is relative.
accessible. But very accessible.
So you're talking about accessibility.
Yeah.
So you've said 2 kilometers. Do you know 2 kilometers off tarmac is very close?
Very.
Ukienda kwa treadmill, ukienda gym, did you know you run like for 4 kilometers? So you can't walk for 2 kilometers. Hiyo ni kidogo sana.
But saa kuna tofauti ya gym na reality. Unajua, speaking of gym,
Speaking of gym. Eh, Dana, eh?
Huh?
Speaking of gym.
Wapi? Huh?
focus na zile kwanza.
Let me focus on my chocolates.
Okay, endelea.
So I believe personally, nikitafuta shamba, tuseme at my age, sisemi mimi ni mzee ama kijana, but it was my birthday last week, by the way. So if I'm to consider shamba yenye iko ndani, inanisaidia sahi because I'll use it tuseme after some years, you get?
Yeah.
Because I'm a bit young. Kama ni
Yeah.
So in real estate we call that speculation.
mtu
Or investment.
speculation,
Yes.
Yeah.
definitely. So I can speculate at my age.
Yeah. Yes.
So personally,
So you're buying then later, either sell or maybe use it for Yes.
now build it, you get?
Yeah.
So that's one of the uses, I mean, people look at wakinunua shamba.
Yeah. What they want to do with the land.
But let me tell you something. Personally, I've actually been thinking about it. I've been thinking of purchasing property and not looking at the distance because right now I'm looking at finances. It's being a Valentine week.
Yeah.
Nataka kubuyia mama kitu, nataka kubuyia mama kitu.
Mama ama mama,
Mama.
As in we nataka kubuyia mama, nataka kubuyia mama, nataka kubuyia mama mama.
Mama. Mam.
So as in I have to look at my pocket.
Mama.
baya madhe.
So if I have 100,000 to spare, of course I want property hata kama haiko okay, I won't say not that prime because shamba zote huwa prime.
Vizuri, yeah.
Hakuna, actually hakuna shamba huwa mbali.
Hakuna shamba, yeah.
Issue inakuanga price. So of course with my 100,000 I want to purchase this particular property yenye mimi inanibamba, but price ndo naangalia. Kama iko accessible, mimi nitanunua.
Of course.
That's what me for me, that's what
Yeah.
You can put your point as cost.
I'm saying.
Cost inakusaidia in this one.
Budget, acha tuiweke kama budget.
Your budget.
Yeah, kama uko na pesa kidogo, mi siangalii price, siangalii nini.
Budget, yeah. Unaangalia accessibility.
So what do your clients look for sana sana? Wewe, clients wako wanakuja na kuambia sana sana, "Diana, this is what I want to look, this is what I'm looking at before I purchase this particular plot," ama "I just want one, sitaki utupe mingi, nataka utupatie tu moja"?
So for now, kenye nimecome up nayo ni mostly wanaangalia mfuko yao. Price.
So budget, yeah.
So yeah, the budget. So if it's very affordable and kuna ile payment plan, of course. So ikiwa poa na hiyo payment plan iwa suit, so that's something they should consider.
Unakubali.
Yeah.
Actually, just to escape all that into selling and all, I'm talking, we're in a Valentine's week, Joshua. So being a Valentine's week, of course, we talk about presents, we talk about giftings. So your partner comes to you anakuambia, "Hello baby, I want to buy you something." So anakuambia either uchague land ama uchukue gari. Joshua. So for you, sijui anakubuyia.
Ananibuyia? Umesema ananinunulia?
So you
Siku hizi
First of all,
can tell us why would you choose this
mnanunuliwa.
first of all,
and why?
see, I don't say I'm dreaming, but if that happens, unajua.
Of course, I know sahi kitu napata ni socks, tie, bow tie. I'm saying in
So
In
future, or when you get
personally,
future.
a girl like mine, I see you, baby.
What baby?
So I'm asking, ikifika that time akwambie it's either a car or land. So she wants to invest with you.
currently, nita choose land.
Why?
For reasons.
Bro, ushinde Futsubishi kila wakati.
Sikia. Sikia.
Imagine pale
Bro, unatembea unachelewangwa kazi nini nini nini.
Hiyo shamba itanibuyia Mitsubishi mbili.
After when? Bro, how long?
Do you know the
Usitudanganye. Sahii unafikiria venye you are talking to our clients who have purchased with us and they know clients who bought with us Precious one,
kuna kitu inaitwa kuna kitu
Yeah.
a client is coming back to buy with us Precious three.
Anaachana na gari.
So unataka kuniambia huyo client angekuwa amebuy gari ingine sahi?
Definitely. Hiyo appreciation rate ya hiyo shamba from 899 to 1.3 inaweza mnunulia cab.
Tell us.
Of course.
So saa hii nitanunua land, alafu niiweke. Na sitaiweka tu ikikaa bare. You see, one thing I see clients do, wanakujanga nanunua shamba, instead of now waiache tu, they fence it, alafu wanapanda, they do agriculture on it.
Miti. Yeah.
Juu Kikuyu kuna maji.
Yeah.
Of course.
So saa hii, apart now from selling it at an higher price, nita develop it, nitauza hizo vitu zangu, alafu nitanunua Pajero hata.
Okay, Diana, tell us. Girl them. Girl Toto.
Niwaambie.
Ah.
Niwaambie.
Amekuja.
Niwaambie.
Amekwambia I have this 2 million, 2 million Kenya shillings.
Niseme nisiseme? Niseme.
2 million Kenya shillings. Arushe kwa shamba.
Hizo ni zero ngapi?
Mchanga.
Mchanga.
1, 2, 3, 4, 5, 2 million.
Haya.
Mchanga. Na anaweza kushikia hiyo gari.
Haya.
Eh? Kuna drive to work.
Niache kuchoka.
Sumbue au vijana wa eh? Mama ingia, oh nini?
Wa kunipeleka sapa.
Ati 2 million yani ati eh? This time you're driving yourself to work. You're driving yourself to the gym. Then you choose land over that vehicle. Na usitudanganye ati ho juu mdosi ana watch. My friend.
Ah, siwezi wadanganya
Wacha kumchuzia
Talk your heart out.
nayo.
kwanza.
Talk your heart out. Talk your heart out. I want to hear you.
So for me, I'll definitely go with land for one. Listen, hapana, sikiliza.
Mi nakwambia kitu inaweza zimwa saa hii.
Sikiliza. Juu wewe, hapana, we sikiliza.
Conversation hapa inaweza change watu washangae.
So sikilize.
Ah, tuambiane ukweli.
Niacha nikwambie ukweli.
Niambie.
Nikwambie ukweli. Juu wewe uko na gari so far. Mi niko na
Shots fired.
So, tuambie, imekusaidia na nini so far?
Kai.
So far I drove you here. I'm always to work on time.
Pause, pause. Wacha ajibu kwanza.
So.
Wacha ajibu kwanza.
No!
Amesema
No, I'm always to work on time. I'm going to pick up my girlfriend and take her out. Today being a Valentine's.
Oh.
So sijui hata utarudi aje home. Juu napitia hii. Napitia hii ya center nikia.
Ni sawa. Aha, ni sawa, aha. Unapitia ya center.
Yeah, and on weekends I'm able to go out without kusumbuana.
Sawa. So, acha nikwambie, unaona sasa na hiyo shamba yangu kuna ka agriculture fulani na nafanya fanya hapo. Unaona sasa tu pesa.
Sasa mboga naenda kununua kwa mama mboga nini?
Mi na huyo Uber mpaka nyumbani. Hapana.
Hizi pesa
hiyo ni 2 million.
I don't need
unatumia za Uber a whole year. If you're saving that amount, unachukua gari.
A whole year.
Unachukua gari.
Hapana.
Yes.
Hapana.
How much do you use for Uber every day?
Hapana. How much do you use for Uber?
Hata tuseme unatumianga 1200.
Sasa unaona, sikiliza.
No, do 1200 times 360. I wasn't good in maths.
Sawa.
But if she can use 1200 every day, how much money will she use for 365 days?
Uber.
Sawa, iangalie hivi.
Akili mtu wangu.
Kila siku, kila siku si Uber, kila siku si Uber, kila siku si Uber.
Akili mtu wangu. So sometimes you walk.
Kuna, yeah, of course, that's workout. So haina haja nitumie mafuta kwenda gym.
Wow.
Wow.
So hutumii mafuta kwenda gym, but unaenda gym upunguze mafuta.
Kutoa mafuta. But Eliud, I think to support
Ai.
Woo!
her, to support her.
Drops mic.
Of course.
Ile cost inaingia kwa shamba ukiwa nayo is less than the cost yenye unatumia kutengeneza gari, kufuel, kupeleka mrembo out.
Kila siku.
You know, so
Mrembo wa watu.
No, goja, unajua mrembo lazima apelekwe out.
So unaweza kuta ni
Wewe mwenye uko na shamba unataka kuniambia umpelekangi out?
si ndio tunaenda birthday party hapo kwa shamba.
bas. Hakuna nini expenses zozote ziko
Actually
Wa.
hapo.
hiyo ndio getaway.
Wa, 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 wa.
Hakuna expense.
Ehe.
No expense.
So you're saying we who buy cars have expenses.
A lot of expenses.
So of course I'm still saving to buy land. Kwani see we are still earning.
I'm also saving to buy a car.
Of course.
However,
No, but you've said the money that you're going to sell that property is the money that you're going to buy the car with. Now me right now I'm driving. I'm going to pay this shamba pole pole. Pale AMCCO Properties wako na installments ya 3 months. Pole pole mimi nalipa na napata shamba nikidrive.
Ukidrive.
Wewe ukienda kwa shamba yako, how do you even get to that property?
I will hire your car
This is a war that
and use your car nipeleke mrembo wangu kwa shamba yangu, alafu nikurudishie gari yako.
Bas, au uh-huh.
And on Monday, wake up, go to work, hustle, get that mula, buy that ndula, niende kazi tena.
Sawa.
Na ukuwe na shamba yako tu pale.
Kijana wa mistari. Anyway, guys, as we continue, remember to follow us on our social media platforms, AMCCO Properties Limited. We are going for a short break. So before we get back on that hot topic, remember, we are AMCCO Properties. We have prime property in the heart of Kikuyu from as low as 750,000 Kenya shillings. Call us today on 0701 293
293 199.
3 199.
199 and book for a free site visit with us. Either Kahehu, Diana, or Joshua. Sana sana mimi.
Sana sana mimi mrembo.
Let's meet after the break.
Kisili wants us.
Na by the way guys, kuna watu wanakuja kununua shamba na hawajui waanzie wapi. Wametoka huko Gishagi, hawajui nunua shamba. It's their first time.
True, manze.
So how do we help them?
But then kuna clients wanakujaga tu hawajui mahali waanzie. Kwanza acha tu niseme.
Relax, relax, guys. By the way, I just want to tell our clients we have a new segment that we are giving you tips and insights for you for your first time buying land. Let's go.
You see, the dollar is, how do I put it?
157 plus sahi, by the way.
Dollar ni 150 sahi.
150, 150, yeah.
So the shilling is deteriorating. So badala niweke pesa yangu kwa bank, ama niweke kwa gari yenye nikinunua leo 2 million nitauza ikiwa 1.5, hiyo shamba ina appreciate.
Weka kwa shamba. Unaenda garage kila siku. Vibaya sana.
Sawa, ticha, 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 ticha.
Ticha, ticha.
Ticha, ticha, ticha. Shamba naweza ibiwa.
Utaibiwa aje? Kwani hujui kufanya due diligence? Kwani hujai nunua shamba before?
Alafu, kumbuka Kahihu.
Mimi nimebuy gari.
I can educate you.
Ah, listen, listen.
Nimebuy gari.
I can educate you ndio usiibiwe.
Listen. Kikuyu say mũgũnda nĩ
Mũgũnda Are you sure you're a Kikuyu?
nĩ title.
Hivyo Mũgũnda ni title, sawa.
Mũgũnda nĩ title. Of course.
So most of people are afraid to invest with companies kwa sababu wanajua nitabuy shamba nikose kupewa title, nibuy shamba niskamiwe.
Hiyo nayo iko, hiyo hatuwezi kataa.
So how sure am I sasa hii shamba yenye nataka kubuy ya kwanza sitaskamiwa? Juu najua gari nitaenda nilipe alafu anipe gari yangu niende nayo. Shamba hata nipatia niende na Convince me to buy.
Nayo.
What I normally advise my clients, if it's your first time buying land, usinunue peke yako. Come with someone who is experienced or a professional. On that case, hautaibiwa.
Alafu kwa kampuni yetu we allow lawyers, involve your lawyer, do your due diligence. Hatukukatazi, kila kitu iko hapo. So hakuna venye tutakwambia pano usi involve lawyer wako and all that. Sawa?
So I buy property, then later on niweke, I buy a better car.
Property muhimu. Yeah.
Definitely.
So are you insisting I sell my car, I buy land?
You should, kwa sababu ina lose value.
What's losing value?
Ukienda kuresell hiyo gari uta resell the same price as you bought it. But as for land, hautauza shamba ulinunua 750, utauza 750.
Oh.
Kumbuka hivyo.
Enyewe hapo umeanza ku make sense. Na sijui mbona hamjai niongelesha hivyo tukiwa kwa ofisi.
Vibaya sana. Mara ngapi tumekuongelesha?
Umesema tumekujenga leo.
Ai, leo umenijenga. By the way, brother, leo na umenijenga. Leo haikuwa stories za jaba.
Na sister.
So by the way, yenyewe honest, oh, sister. Siseme, oh, nimekuacha, oh.
Oh.
By the way, I come to think of it, I feel like property, of course.
Comes first.
Ni poa kubuy kitu yenye inakujenga, kitu yenye ina appreciate, si kwenda chini.
The long term.
Yeah.
Yeah, that's the word actually.
Yeah.
Long term. Long term is the word. So of course, buying property later on unaiachilia, ama buying property unahepa rent.
Of course, yeah.
Of course, most people are renting, so unaweza pata the money you pay in rent ukizishikilia hivi in that whole one year, hiyo property, hiyo pesa ungekuwa umebuy property nayo, si ndio?
Yeah.
So of course, I guess I agree with you guys. Kama ilikuwa mjadala.
So nikupe another free advice. Nikupe another free advice.
Mpe.
Kama ilikuwa mjadala.
Hebu toa miwani kidogo nikwambie.
Tungeshinda.
Toa tu miwani. Toa tu.
Yes, by the way, usiongee vibaya, tutakosana sana nani.
Toa tu. Nataka uone mbali.
Kidogo.
Wow. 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 Kuna hadi sasa, kuna hadi zinaitangwa aje hizi nini?
Hivyo venye zinaitwa.
Hizi jokes kama hizi za Anapenda hizo jokes sana.
Inside jokes.
But anyway, guys, if you think that they are right, if you think that probably buying land is better than buying a car, comment section, write that.
Zenye mwelewi.
And of course, we are going to choose at least 5 lucky winners on the comment section to get an AMCCO Properties hoodie.
Properties, Merchandise.
Hoodie.
Guys, any color, red, black, white, your choice.
Zote ziko.
So, comment section, twende hapo chini, all social media platforms, AMCCO Properties. Tell us, do you think purchasing a car is better than purchasing land for your first investment? We are going to give you a hoodie courtesy of AMCCO Properties Limited.
AMCCO Properties
Of course, before we wind up,
Before we wind up, Now that it's on Valentine, we are on the Valentine week.
let me hear you. Yes.
Some are on heat. So the best comments that wins, tutawapea hoodies are red.
The red, of course, red.
Who agrees with me?
The Reds have it.
The Reds have
The Reds have it. Of course, before we finalize, I want to go to inaitangwa guy, leo kizungu inanisumbua.
Consult, consult.
Inaitangwa aje? Inaitangwa aje kusema mtu aseme, oh, parting shot. Parting shot, yes.
Parting shot.
So parting shot from Joshua.
So my parting shot will be simple. You see, last week you guys talked about due diligence. Na ili explainiwa vizuri. You can go back And check it right, okay? Na hapo ndio tunasema AMCCO
Twa Aminika.
So just come invest with us and we promise you hatutakukaribisha town. I mean, you will get your legit property.
Inside joke.
Hizi inside joke zako.
Hizi joke zako bana.
Hamjaitokwa hii town nyinyi.
Ha, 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 so funny.
Ni zile watu nacheka tu, watu wakicheka. So my parting shot is you should invest with us, by the way, because huwa tupeleki watu kwa eti si mali huwezi kaa. Actually, it's somewhere that you can build your house. Kuna neighbors around, so sidhani ni kichakani unapelekwa. The accessibility is amazing. Maji nayo iko, mchanga nayo ni ile ya red, red soil, so kujenga very fast, yeah.
So my part in short, guys, of course, I just want to welcome you to AMCCO Properties. We are located in Kikuyu, TH Arcade. We have free daily site visits every day from 8 a.m. to 5 in the PM.
The PM.
And of course, if you're free only on Sundays, you know we have sometimes clients who are only free on Sundays.
On Sundays.
We make exceptionals.
Of course.
Sikia kizungu. Sikia kizungu, Mr. Insider. Exceptional site visits for you, still free on Sundays. We have prime property, 50 by 100 in size, 750,000 Kenya shillings, 1.1, 1.3, all the way to 1.7. Near tarmac, all amenities on site, ready documentation. Yani plot yako ni hii, title yako ni hii. All you have to do is do a search. That's for your due diligence.
Yes.
Pay, get your title deed within 30 days. AMCCO Properties Limited, 0701 293 199. Remember, this is your number one real estate company in the heart Yes.
Heart of Kikuyu. Na very soon itakuwa in the heart of Kenya.
The heart of Kenya. Of course, we're spreading our wings. We're bringing you land all the country.
All over. Yeah.
Guys, so sad. Tunaenda. But next week, same time, same place.
Same Place.
Tupatane on Thursday. This is
Acres on Air. See you next time, guys.
Na ni Valentines.
See you next time.
Valentines.
Nangojewa nyumbani.
Hey.